Karibuni katika uchambuzi huu mfupi wa kiintelijensia kuhusiana na tukio lililojiri jana ambapo mashehe wa kikundi cha UAMSHO walianza kutoka gerezani na pia kufuatia kufutiwa kesi iliyokuwa ikiwakabili viongozi wawili kati ya 36 wa jumuiya ya UAMSHO na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar JUMIKI, Sheikh Farid Hadi Ahmed na Mselem Ali Mselem waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya ugaidi waliachiwa huru jana. Yaani hao wawili wameachiwa huru jana na wengine walikuwa katika mchakato wa kuachiwa huru. Na mkurugenzi wa mashtaka ya jinai DPP Sylvester Mwakitalu alieleza kuwa amewafutia mashtaka viongozi wote wa jumuiya hiyo na kilichobaki ni utaratibu tu wa kutoka gerezani. Na hawa viongozi wa taasisi hiyo wamekuwa mahabusu tangu mwaka 2014 na wakikabiliwa na mashtaka ya ugaidi ambayo hayana dhamana. Katika maelezo yake Mwakitalu alisema ni kweli amewaachia huru na amewafutia mashtaka yote. Ni kweli wameachiwa huru na wamefutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yanawakabili, na kwamba swala kutoka gerezani ni swala la taratibu za magereza, lakini yeye amewafutia mashtaka yote. Na washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa kujihusisha na makosa ya ugaidi kinyume na kifungu cha 26C cha sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2020, na tuhuma dhidi yao zilikuwa zikidai matukio hayo wanayotuhumiwa kuyafanya yalitokea kati ya Januari 2013 na Juni 2014. Sasa makala hii kama nilivyosema ni kiintelijensia na itatupia jicho katika engo hiyo ya intelijensia, kwa sababu maeneo makuu ya manne yanayotiliwa mkazo na taasisi za kiintelijensia ni pamoja na hilo la ugaidi au terrorism kwa Kiingereza, ujasusi espionage, hujuma sabotage na uzandiki. Kwa hiyo swala la lolote linalohusiana na ugaidi linagusa masuala ya usalama wa taifa. Kadhalika jana nilishiriki katika mjadala mmoja huko kwenye mitandao ya kijamii kwenye ukumbi mmoja wa Clubhouse, ambapo kulikuwa na mada kuhusiana na swala hili la kuachiwa kwa mashehe wa UAMSHO. Mjadala huu uliitishwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe na alifanya jitihada za kualika wanasheria mbalimbali ambao walitueleza sisi tusiojua sheria nini hasa kilichotokea. Na mimi nilibahatika kuchangia kidogo katika mjadala huu, lakini kwa mtizamo wangu wa swala usalama, eneo ambalo pengine nalielewa vizuri zaidi. Na nilitanabaisha kwamba kulikuwa na tetesi huko nyuma kwamba kesi hii ilikuwa na, kwa namna fulani ilikuwa pia na shinikizo la kimataifa, hususan wa Marekani ambao inafahamika wana ushirikiano wa karibu na Tanzania katika kinachoitwa vita dhidi ya ugaidi. Na vita hiyo dhidi ya ugaidi kwa kiasi kikubwa imekuwa ikielekezwa zaidi Zanzibar kutokana na hizo hisia, kama ni za kweli au si za kweli, mie si mtu mwafaka kueleza, kwamba kumekuwa na mahusiano kati ya vikundi vinavyohusiwa kuwa ni vya kigaidi na baadhi ya wanaharakati wa kidini nchini Zanzibar. Hasa ndio ilikuwa basis ya hawa mashehe kukamatwa, kwa sababu walituhumiwa kuwa walikuwa wakishirikiana na baadhi ya watuhumiwa ambao wa masuala ya ugaidi na baadhi ya vikundi vya masuala ya ugaidi. Mashtaka ambayo kwa kweli hayakuwahi kuthibitishwa, na kwa sababu kesi hii imefutwa, nadhani hiyo ni moja ya changamoto ambazo nitazigusia huku. Upande mmoja ni ya kisheria, lakini upande mwingine wa kiusalama. Mimi si mwanasheria, kwa hiyo makala hii itajikita katika engo hiyo ya kiintelijensia. Kwa hiyo kama nilivyosema, taarifa zinaonyesha kwamba msingi wa kesi hii ulitokana na shinikizo la kimataifa ambalo lilipelekea serikali ya Tanzania kuchukua hatua. Japo jana katika huo mjadala nilioshiriki, nilipogusia swala hili, kuna mdau mmoja alisema kwamba si kweli, hakukuwa na shinikizo la kimataifa, hizo zilikuwa ni maamuzi ya serikali yenyewe, serikali ya Kikwete. Maana hawa mashehe walikamatwa katika kipindi wa utawala wa Kikwete, na Kikwete ni Muislamu kama tunavyofahamu. Kwa hiyo huyo bwana alisema kwamba no, hapana, hakukuwa na shinikizo. Mimi mara nyingi sipendi kubishana na vitu ambavyo pengine mtu hajui anachokiongea. Kwa hiyo ninavyofahamie ni kwamba kulikuwa na shinikizo la kimataifa, hususan wa Marekani. Na Wamarekani wamekuwa na ushirikiano na Tanzania katika masuala haya ya wanachoita kupambana na ugaidi, lakini pia masuala ya intelijensia kwa ujumla. Nakumbuka huko nyuma wakati mimi bado sijatoka kitengo, Kiliundwa kikosi maalum cha idara ya usalama wa taifa cha kupambana na ugaidi, kikosi ambacho kiliundwa kwa msaada wa Marekani na wahusika wa kikosi hicho walipelekwa nchini Marekani. Na mwanzoni mwa kazi, mwanzoni mwa utendaji wa hiki kikosi kilikuwa na hawa maafisa kutoka Marekani walikuwa wanashiriki moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni ushirikiano kati ya idara ya usalama wa taifa ya Tanzania pamoja na shirika la ujasusi la Marekani kwa huko Marekani na kwa Dar es Salaam pia. Kwa hiyo kuna ushirikiano na kuna ukaribu, na pia ushirikiano huu unakuwa mkubwa zaidi hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inakabiliwa na tishio la ugaidi, kwa sababu moja ya changamoto zinazomkabili Mama Samia ni tishio la ugaidi huko kusini, ambapo kikundi cha kigaidi kilichopo nchini Msumbiji kimekuwa kikifanya jitihada ya kupanda kaskazini kuingia nchini Tanzania, lakini kimekuwa zaidi kikifanya mashambulizi yake nchini Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Kwa hiyo ni moja mambo mazito, na Tanzania inahitaji ushirikiano wa kimataifa katika swala hilo, japo kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nachojaribu kuangalia au kitu ambacho pengine ni interesting na pengine cha kujaribu kuona ni mapokeo ya taarifa hii ya kuachiwa kwa mashehe hao kwa hawa walioshiriki katika kwa namna moja au nyingine kuweka shinikizo la kukamatwa kwa hawa mashehe. Na pengine katika ukitaka kufahamu kwa undani kuhusu hiki ninachokiongea, unaweza kwenda Google ukaandika jina la kikundi hicho cha Uamsho na pengine ugaidi, utakuta kuna entries nyingi. Ukiandika kwa Kiingereza, kwa Kiswahili utapata kitu. Ukiandika kwa Kiingereza utakuta kikundi hiki kimetajwa sana na taasisi za kimataifa zinazohusiana na masuala ya ugaidi, hasa za Marekani. Sasa naomba ieleweke kwamba mimi siongei kwa na afiki hizi assumptions au hizo studies zilizofanywa na hizi taasisi na kukituhumu kikundi hiki au mashehe hao. Maana ikumbukwe kwamba Marekani na baadhi ya nchi za magharibi zimekuwa zikituhumiwa kwamba zinalitumia suala la ugaidi kama excuse yao dhidi ya kuficha chuki yao dhidi ya Uislamu. Tunafahamu haya yamekuwa yakiongewa muda mrefu na katika nchi nyingi za Kiislamu, na Waislamu kwa ujumla wamekuwa wakisema kwamba swala zima la ugaidi mara nyingi huwa linatumika kwa lengo la kuficha chuki dhidi ya dini hiyo. Kwa hiyo pengine si swala la kushangaza kukiwa na hisia kuwa hata hili shinikizo lilikuwa tu limejificha nyuma ya ukweli kuwa kulikuwa na tatizo, kwa sababu hata maelezo mengine yanadai kwamba huko nyuma swala muungano kulikia pia kulikuwa na shinikizo la Marekani, walikuwa na hofia kuhusu Zanzibar kwa sababu ina idadi kubwa ya Waislamu. Kwa hiyo wakashinikiza kwamba hizi nchi ziwe pamoja, kwa maana Tanzania itatumika pia kuangalia nini kinachoendelea. Haya ni masuala ambayo pengine huwezi kukutana nayo katika mijadala ya kila siku kutokana na unyeti wake. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho pengine mimi binafsi naendelea kufuatilia, kwa hiyo makala hii huenda ikawa endelevu, kwa maana kwamba nitaleta mrejesho huko mbele, ni mapokeo ya swala hili katika hizi taasisi mbalimbali zilizokuwa zikijihusisha, lakini zaidi serikali ya Marekani pamoja na taasisi kama CIA ambao kwa uelewa wangu waliweka shinikizo kuhusiana na hii kesi na walikuwa wakifuatilia kwa karibu, je, hali itakuwaje? Lakini pia kuna engo ya kisiasa katika hili. Kuna taarifa zinaonyesha kwamba Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alikutana na baadhi ya viongozi wa kidini na kulikuwa na shinikizo kwake kuhusiana na hatma na mustakabali wa hii kesi. Na huenda hili lililotokea ni matokeo ya hizo jitihada. Lakini pia moja ya matarajio kwa Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani ni kwamba hatimaye angeweza kulipatia mwafaka swala hili, na mwafaka uliokuwa unatarajiwa ni kesi hii kufutwa au itolewe huku katika mahakama za bara na kupelekwa huko Zanzibar, lakini zaidi ilitegemewa kwamba kesi hii ifikie hatima yake. Lakini kwa sababu katika mazingira ya kawaida ndio wanasema kesi kama hizi zinaweza kuchukua muda mrefu, lakini miaka 7 miaka 8 kwa kweli ni kuto kuwatendea watu haki. Na baadhi yetu pia tulikuwa tukijaribu kuulizia kuhusu swala hili, kama kumeonekana kweli kuna kitu kilifanywa na hawa watu, basi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu kumshikilia mtu kwa miaka 8, hizi zote ni tuhuma. Ikumbukwe kwamba hawa watu walikuwa jela kwa miaka hii toka mwaka 2014 kwa tuhuma ambazo hazikuwahi kuthibitishwa, na mahala pekee pa kuthibitisha tuhuma ni hukumu inapotolewa mahakamani. Kwa hiyo kimsingi haki ya hawa ndugu zetu ilikuwa imekandamizwa. Na ni rahisi pengine kuelewa kwa sisi wengine kwamba uchunguzi wa vitu kama hivi unachukua muda mrefu, lakini sio miaka 7 au miaka 8. Kwa hiyo kimsingi uamuzi wa DPP ambao umepokelewa kwa shamra shamra kubwa ni stahili kwa upande wa haki. Je, katika engo hiyo ya kiintelijensia swala hili linaangaliwa vipi? Inaweza kuwa vigumu kufahamu kutoka Tanzania kwenyewe, kwa sababu kama tunavyojua watu wa usalama huwa hawajadili mambo haya. Hakuna intelligence analysis zinazotoka Tanzania, kwa sababu hata wastaafu wa intelijensia kwa Tanzania si watu kuweza kuongea. Kwa hiyo mimi nafanya jitihada binafsi za kupata kwa upande mmoja hisia labda pengine ndani ya watu wadau wa sekta ya usalama ndani ya Tanzania, lakini pia kimataifa, hususan katika hizi nchi za magharibi ambazo baadhi zilikwenda mbali na kukilebo hiki kikundi cha UAMSHO kuwa ni cha kigaidi. Kwa hiyo je, wamepokeaje taarifa hizi na tukio hili limechukuliwa vipi, kwa mtizamo upi? Lakini pia hizo hisia. Lakini moja ambalo pengine katika kuhitimisha makala hii ni hisia ambazo zimejitokeza jana, na hizi nimezisoma kwa sababu mimi naongea na watu na kusikiliza. Baadhi ya watu wameanza kuonyesha kwamba oh, unajua kwa sababu Mama Samia sijui Muislamu, sijui anatoka Zanzibar ndio maana akafanya hivi. Lakini nikiri kwamba hizi ni hisia zisizo na nguvu, ni baadhi ya watu wawili watatu, kwa sababu kumbuka kwa Mama Samia amekuwa kuna watu ambao hawako happy na utawala wake alivyoingia madarakani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maneno mawili matatu hapa. Je, maneno haya yatakuja kushika, itapata nguvu kwamba watu wengi watakuwa wanaongea hivi? Kwa kweli hii ni mapema mno, kwa sababu hili linajiri jana. Kwa hiyo mimi naendelea kufuatilia. Kwa hiyo kama nilivyosema, huenda uchambuzi huu ukawa endelevu, kwa maana kwamba huenda huko baadaye nikaleta uchambuzi mwingine kamili kama nitapata kitu kingine cha msingi kuhusiana na swala hili. Basi mimi nadhani kwa leo hili linatosha. Na kama nilivyosema, uchambuzi huu ni endelevu, nitawaletea taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawatakia siku njema na asanteni kwa kunisikiliza.